Na msubscribe kwa huyu msichana. Huyu msichana nimemjua hapa kwa street akipiga kelele akisema watu wengi njooni soko.
Hebu hapana, hebu shout venye mimi ushautiki.
Sawa. Watu wengi.
Hapana, sifungagi macho.
Oh. Watu wengi njooni soko. Nitaozea huku. Kwani ni matunda?
Sasa wewe unataka kutolewa soko. Hey, hey, what's up, my people? Once again, it's your girl, The Cool Kid, aka Watu Wengi manze. Leo niko hapa hivi ndani ya nyumba na mimi nawakaribisha tena na tena na tena. If you know that you are new here, make sure you subscribe, like, comment and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification bell. So guys, leo amazing niko na huyu kijana fantastic, amazing, kaboom, kachalala, ka everything. Acha tu aanze na a brief, brief introduction about himself ndo tuendelee. Tuendelee.
First point of correction, mi si kijana.
Okay. Oh. Babas, mbaba.
Mi ni mzee. Na mi si mbabas. Mi ni mzee. Yes.
Okay, we ni mzee kwa njia gani?
Miaka sindanganywe na sura. Siona hadi niko na utambi.
Ah, hii ni nini? Hii ni ball.
Ni bora. Ni yako.
Okay.
So, my name is Gendi and I'm so flabbergasted to be here.
All right. So, Gendi, you're welcome to my show.
Thank you.
Gendi, tunaanza tu na swali ya kwanza, tunataka tuende haraka haraka. So tell us about the origin of Gendi Production.
Kabisa.
Juu tunaona pale kwa platform manze unafanya kazi nyingine mzuri tena sana. Bwanangu! Njoni! Umalizie nawe.
Oh, kuja nibomoe.
Alafu ndio mimi njoo nibomoe.
Si mimi
By the way, mlikuwa mnamaanisha kubomolewa gani jamani?
sasa wengine wakibomolewa naweza bomolewa.
Juu mimi sikuelewa hiyo content.
Asi ni nywele. Ilikuwa nywele.
Au nywele. Okay. So tell us the origin of Gendi Production. Ama inaitwa Gendi. Juu mimi nakuitaga Gendi.
Yote tu venye nasema. Venye nasema tu yote.
Okay. So inalingana na English take.
Yes.
Okay.
Unaniongeza kama mimi ni comedian. English is unajua ni English.
Okay, sawa. So tuambie.
Aje.
So ulikuwa unatuambia the origin of Gendi Production.
Oh, mimi my origin was a result of kubomoleana, kubomolewa. Hiyo ndio origin yangu.
Ah!
Ama unauliza aje?
Wewe tuambie tu hii Gendi Production ilitoka wapi?
Oh. Gen Productions ilikuwa imeformiwa before I was formed in my mother's stomach.
Umbiawa.
My womb, yeah.
Yes.
So unajua kila mtu ako na kila kitu ilikuwa imepangwa before.
Sasa wewe ni Samueli.
So yangu ilikuwa Gen Productions ilikuwa imetengenezwa before hata time ya Yesu.
Oh.
So lakini sasa mimi nikuja kuizindua. Ilikuwa before, hata before nizaliwe, lakini sasa mimi nimekuja kufanya launching tu. Yeah. Launching nimefanya na hapo 2013 ndo jina Gendi ama Jendi ilitokea, and since then imekuwa a good name.
Wow.
Yes.
Mimi sisi tulikuwa tunafikiria, unajua most of us, a lot of names zenye tunatumia hizo ma username maybe umepewa na mafans. Unajua mafans wanafurahia ukiitwa Gendi.
Ah, si mafans. Mimi mafans wakinipea jina nitaikataa.
Mbona ukatae? Si ni mafans wamekupea hiyo?
Unajua kuna ile jina unataka kuitwa si yenye watu wanataka kuita.
Okay.
Yes.
Sawa. Hadi hapo mimi sina maneno mingi. Hadi hapo sina, haijaisha, tunaendelea.
Interview imeisha? Oh.
Yaani hiyo ya kwanza tumemaliza. No more further questions. So Gendi mazee, tunaona kwa platform yako pale mazee unafanya job nyingine mzuri sana. So hata maybe tuambie tu wewe ulianza kufanya hii acting which year, ama umekaa kwa hii industry for how many years?
So, industry nimeanza kuwork 2013. Nimeingia kwa industry 2013, lakini nimeweza kuwa serious jana. Nilifanya vitu vingine poa sana, nikaona niko serious sasa.
Jana, jana hii jana.
Hii jana imepita jana.
Jana hii jana tarehe 10 na
Ndio nimeanza kuwa serious. Nimeona watu wanatengeneza pesa na online na mimi hapo niko tu hapo nazeeka zeeka tu hapo. Nikianza hata siko na utambi. Na usiniulize kama utambi imeanza imetokea wapi. Hata mimi sijui.
Hiyo tunajua ni nguruwe mingi na githeri.
Unanitusi lakini tuendelee na interview.
Okay, ni sawa. Unajua Gendi, tumekuwa tukiona huyu mtoto ambaye anachekesha sana. Anasema, wa mama, msizoee kukula mchanga mkiwa na mimba.
Juu mtafanya sijui watoto wakuwe na kichwa ngumu au watoto watafanya nini?
Ni hiyo tu kichwa ngumu.
Watakuwa na kichwa ngumu. Alafu kuna mimi nasikia kuongea matope. Hebu tuambie the origin of Junior Comedian. Je, ni mtoto wako biologically ama ni unasaidiana mahali ama kuna contract mlisign na mwenye, unajua kila mtu na mzigo wake, mwenye hiyo mzigo.
Sasa hapo sijui kama ni mimi baba yake biological. Juu wamama ndo wanajuaga watoto ni wa nani.
Lakini hiyo.
Sasa mimi sijui, unajua naweza kuwa nakalea tu hivyo, alafu nisikie siku moja unalikaga hapo na huyu mtoto si wako. Unaona? So sijui, siko sure kama ni biological sana.
Unajua tu mbegu yako ni mbegu yako, uko sure ulipanda hii kitu.
Hapana, hapana, kupanda unaweza kuwa ulipanda, lakini kuna mwingine pia anaweza kuwa alikuwa amepanda. Unajua unaweza panda, mwingine apande, alafu mharvest nyinyi wote.
Mwingine apandiane.
Sasa ufikirie ni wewe ulipanda, kumbe si zako zinamea, zinamea ni za huo mwingine. So sijui.
Okay.
Lakini nakaa tu na yeye.
So tunaona it's like sasa wewe ndo manager wake ama juu tunaona unajua kila mtu ako na steps zake.
Okay.
Ukipeanwa kwa au ma orphanage, kuna wale wenye watakudirect. Sasa it's like wewe ndo una direct mtoto, wewe ndo umeanza kumtrain venye alikuwa mtoto hadi pali sahi yako aliniambia kwa 26 years old.
Bado ni mtoto, bado ni mtoto.
Sasa alikuwa 26 years old.
Unajua unasema kama ni mtu mzee unaongea mtu mwenye ako 27, lakini amejaribu sana juu ako 26. Ni mzee kuniliko.
Mi karibu tu anipite. Sasa kwa hivyo wewe uko na 12.
Mimi niko 22.
Hakuna venye unaweza kuwa age mate bro. Ayo.
Aha, unajua acha kuniita bro. Niite jina interesting. Wale ma interviewers wengine tunapatana nao kwa nje wanaita mtu, hi my dear, my dear.
Kwenda. Hakuna.
Sasa wanaita bro.
Hakuna dia, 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 hata watu wa Safaricom wanakuita dia mara ngapi? How many dears have you received? Mimi acha tu nikuite bro. So Jendi, tumeona umefanya kazi na watu wasanii kama vile kina Kisii Beast, tumeona umefanya kazi na kina nani wanaitwa nani, MK Junior, yule mtoto ambaye Jenny, bora, sio bora lakini tunapata ni TikToker wa Nakuru.
Aha.
Jua na stay Nakuru. Tumeona umefanya nao, umefanya na kina Flaco. Tuliona yeah, Flaco. Ama hapo Flaco tumedanganya.
Mi ni big fish.
Oh, okay.
Mi ni big fish.
Big Fish pia ni kama utafanya na yeye pia.
Mi ni big fish.
Okay. Big Fish, cartoon comedian, lakini bado hapo alikupigia simu jana lakini hukushika.
Yes.
So hebu tuambie your experience. Unajua ni vizuri kufanya kazi.
Mi experience yangu ni ya kuanzia jana bado.
Tena
Sasa si jana ndo nimepatana na Flaco na ndo nimefanya na yeye. Sasa ndo nimekuwa serious.
oh, jana.
Yes, unajua kuna watu wana act vizuri. Lakini wengine muuliza akina Kisii Beast. Akina okay, as in, unajua ni poa kuwork na watu wenyewe hawa give up. Kisii Beast kama ali give up. Alikuwa ni kama role model wangu, tutafanya kazi na yeye lakini kama ali give up. So sasa ameacha kuwa role model. Sasa, oh, nataka kuwa role model wa
Kucheka sio jamani, jamani hapo. Okay.
nataka akuwe role model wa watu wa ku give up.
Usismile. Haya.
Since yeye ali give up na mimi bado sija give up. Yeah.
Hebu sasa wewe tuambie your aim sasa wewe.
My aim is to be a big superstar. Mnione Hollywood.
Hata sikuwa nimemaliza swali lakini watazamaji ameshajibu.
Oh. Oh.
Nilikuwa nataka kuifafanua zaidi lakini nimei unfafanua.
Ifafanue. Ifafanue. Nitakuwa tu Hollywood. Hata uniulize kama wapi ama ufafanue, nitakuwa bado Hollywood.
Okay, so Gendi, tunataka tu advice tu wale wazazi ambao watoto wako na nini? Wako na kitu ya kufanya pale vile kwa platform lakini hawana hiyo chance. Unajua kuna wale wazazi tu wanasema, ah, mtoto wangu unataka kwenda kuniharibia jina kwa social media, si ndio? So unaweza waambia nini au wazazi? Mtoto ako na talent lakini mzazi kichwa ngumu.
So acha niongee sasa nikiwa serious, nimekuwa nikijoke.
Yeah.
Wazazi, kama uko na mtoto na akona aende shule, ako na talanta.
Si ako na talanta.
Wazazi, kama mnaniangalia hapo nje, muende shule. Si wazazi.
Sasa si una address kama as a parent mwenye ame experience.
Si wazazi. Okay, sawa. Wazazi, kama uko na mtoto ako na talent, aende shule asome. Sishamaliza.
Sijamaliza.
Unajua, that's the start of everything. Akienda huko shule ndio anatangamana na watu, ndio talent yake itakuwa exposed. And once you realize that kuna talent, hapo ndio utaweza kum empower. Unaona? So like the first thing ni wasome.
And then the other things we follow. Kama ni talent ni empower iko, but after school. You get? So the reason nimesema hivyo si mimi nalea mtoto. Yani sijasema ni biological, nalea mtoto junior comedian. I know how it feels between balancing between shule na talent. So the most important thing ni kusoma, unaona? So hata nikifanya all other things, like lazima asome, hata ili akose kuact, hata kama ni talent yake, but afanye nini? Asome.
Lakini si unajua sijui ni nini, but kuna wale watoto ambao wako best kwa kufanya hizi, lakini ikifika upande wa class, mami mimi hapo unanisumbua, lakini ukimpeleka kwa ground pale kwa kuact, manzee number one.
Kwani huyu mtoto ni wa nani? Na naona director yako anakuambia wind up kama ile shot ya haraka haraka ya kwanza.
Okay.
Acha nijiondoe.
Hiyo shot ya haraka haraka ushikage ball.
Guys, msubscribe kwa account yangu naitwa Gendy Productions na Junior Junior Comedian, na msubscribe kwa huyu msichana. Huyu msichana nimemjua hapa kwa street akipiga kelele akisema watu wengi njooni soko.
Hebu hapana, hebu shout venye mimi ushautigi.
Sawa. Watu wengi.
Hapana, sifungagi macho.
Oh. Watu wengi njooni soko. Nitaozea huku. Kwani ni matunda?
Sasa wewe unataka kutolewa soko. Anyways guys, thank you so much for watching my show. I've been your host The Cool Kid, na nimekuwa na Gendy Production. Ukienda pale vile kwa platform yake, and don't forget ya mtoto wake. Though mimi sisi hatujui kama ni biological, but hapo hivyo Junior Comedian manze, make sure turn on the notification bell, subscribe, like, comment and share. Mnaona chenye anafanya. Unajua una promote mtu according to venye anafanya kazi. So guys, make sure you do everything that is necessary. See you guys next time. Mimi na Walombo Top kabisa tena sana. See you, see you, see you next time. Don't forget to subscribe.